Nilisema kuna utitiri wa watu kuweza kuwashukuru, lakini acha leo ni washukuru hawa watano. Kwa watu ni wengi. Kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba, K Kumwamba. Au sio bana, ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni vita mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala ghetto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Ghetto la liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda, ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu. Mtu rafiki yako kashapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia, na yeye amelala chini ya uvungu na ana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Ghetto moja tunalala watu 9 na feni iliyopo pale sio feni hii ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje listi ya watu, utataja listi ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Richiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja. Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa nakula nikampa paka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi mia. Umeelewa vizuri? Sijamweka Shilole. Sasa bwana Linex Sande Mjeda ni mmoja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye ghetto nikajua ni la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Baadaye tukakuja kugundua kama ghetto sio lake, ni la Mudi. Lakini alinipokea, umeona nimemweka pale, nimemtaja. Hapana, so listi ni ndefu. Unapokuwa masikini unapita kwenye mikono ya watu wengi. Mtu ambaye alinileta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuikanyaga Dar es Salaam anaitwa John Busungu. Umesikia nimemtaja? Hapana. Kuna mtu anaitwa Moshi Sela yuko Kigoma mpaka leo hii ninavyoongea. Ndio mtu wa kwanza kuniingiza studio, kurekodi studio ya maana. Umeelewa vizuri? Umesikia nimemtaja?
Kwa hiyo hiyo comment ya Wema kusema tenda wema.
Kwa Wema na Vunja Bei ni watu ambao ni watu wa majungu. Umeona bana? Lakini mimi najua mchango wa Vunja Bei, namna ambavyo alinisupport kwa namna moja au nyingine, na mimi ndo Vunja Bei, mimi ndo nimemtangaza, mimi ndo nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunja Bei kabla tuweze kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote, namtaja Vunja Bei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 83,000.